Mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana jamii za wafugaji, hasa wanawake na watoto wenye umri wa siku 1 hadi 5 wakiathiriwa na utapiamlo. Hali hiyo ikitajwa kuwa sababu kuu ya kuipa jamii mafunzo ya jinsi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ili kupata chakula cha kutosha kupitia kilimo mseto. Kwa mujibu wa utafiti wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya barani Afrika unaonyesha kwamba mifugo ambao jamii hiyo ilikuwa ikitegemea ilikufa na ukame, hivyo basi kuchangia utapiamlo kwa wanawake na watoto wenye umri wa miaka 1 hadi 5.
Wale ambao ni watafiti ambayo wamefanya wamepata kwamba sana hasa akina mama na watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5 ni wale ambao wanakuanga na madhara yanawafikia kwa sana. Kwa hivyo ni muhimu kwetu kukuja hapa katika Samburu ili tufanye utafiti ili kuelewa ni kiini kipi ama ni chanzo kipi kile kinatokana na madhara ya hali ya afya.
We're very happy to be a partner within. We're bringing information on land health, landscape health, as was mentioned by the University of Nairobi, as well as knowledge on food portfolios, where we bring food trees, trees that produce fruit and nuts and leaves, with other crops like pulses, vegetables, livestock, and develop portfolios that can bring nutritious, micronutrient dense foods.